Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, katika matukio ya kihistoria katika mwezi huu wa Rajab, mwezi kama huu wa Rajab mwaka wa 9 ilitokea vita katika mji wa Tabuk, sio Tabuk, Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata habari kupitia vyanzo vyake vya kiusalama kwamba Warum ambao ndio hawa wazungu, Warum ndio hawa wazungu, hawa wazungu ndugu zangu, uadui dhidi ya Uislamu hawajauanza leo. Tunawapenda, tunawamaindi sana, lakini sikilizeni Qur'ani inakwambieni, ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda wazungu, wao hawakupendeni. Huyo ni Allah, sio mimi Rusaganya, a'udhu billah, huyo ni Allah. Mnawamaindi sana mpaka wengine wanapenda aitwe mzungu. Ukiitwa mzungu we ni nani? Mnafahamu wazungu wengi wanatembea na mavi? Mnafahamu wazungu wengi hawapigi mswaki? Mnafahamu wazungu wanatembea na mkojo? Ni washamba tu. Wazungu ni washamba. Na katika watu ambao ni wahovyo ni wazungu, ni washenzi. Mwaka 1945 katika mji wa San Francisco inaanzishwa UN, Umoja wa Mataifa. San Francisco ilikuwa na mapapai wengi wanaliwa wao kwa wao. Mwezi Oktoba, chukua hiyo. Na mpaka leo bado wazungu, imefikia wazungu wa kike hawana waume, anamchukua mbwa ndiye anakuwa anampiga piga kidogo, na nyinyi ndio mnaowapenda. Sasa Rasulullah akapata habari kwamba wanakuja kuushambulia mji wa Madina, wakina Herakl wanakuja kuupiga mji wa Madina na kumuua Rasulullah. Na wakati wa mwaka wa 9 mwezi wa Rajab, mavuno yalikuwa makame sana, hali imebana sana, mzunguko wa biashara ni mzito sana. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akatangaza pepo, akawaambia man jahaza jaisha al-usra falahu aljanna, atakayeandaa jeshi zito pepo namchukulia dhamana, nampa pepo. Vikasimama vidume. Abubakari hakuongea, akatoka akaingia nyumbani kwake, kwa sababu msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hapa kwenye nguzo, na nyumbani kwa Abubakar upande wa kuliani kwa imam ni hapa kwenye nguzo. Akatoka akaja na dinar 4000. Mtume akamwambia, ya Abubakar, ewe Abubakar, madha tarakta fi baitika, umeacha nini nyumbani? Akamwambia, taraktu Allah wa rasula, nimemwacha Allah na mtume wake. Mimi na wewe tumefanya nini Uislamu? Akatoa mali yake, kazi ya Allah iende. Mnauona ule msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zimewekwa alama katika nguzo, haddu masjidi Rasulillah, ukomo wa mwisho wa msikiti wa Mtume wa asili. Ndugu zangu, mnapokwenda Maka na Madina, maeneo ya historia kama hamyajui, waulizeni wanaojua, acheni ushamba. Manake siku zote mshamba anakuwa mbishi. Washamba ni wabishi sana. Hivi nikikwambieni airport hii ya Tanzania, big up serikali ya Tanzania, Allah wahifadhi kwa kile mlichokifanya kwa kuzingatia imani yetu sisi. Airport mpya hii wamejenga musalla, kwa lugha ya mkoloni prayer room, chumba cha kusalia wamejengewa Waislamu, na mna miswala mle ndani, yamewekwa mabomba 4 au 3 ya kusali, ya kutawadhia wanamume, na kwa akina mama vile vile. Mnataka nini? Kwa hiyo aliyopo pale airport ya Dar es Salaam JK Julius Nyerere, kama hasali ni yeye kama yeye Muislamu, lakini serikali imeshaondoa dhima. Jazahumullahu khair, Allah walipe kila khair serikali. Mtu anaweza kasema sio kweli, Sheikh apewa mzigo. Mzigo gani?
Nyanya madodoki, sijapewa mzigo wala mkigo. Mimi sina chawa wala sina vikundi wala sina mikutano ya matawi. Mimi ninatembea mimi kama mimi, na simaindi kula. Mimi nikinywa chai na andazi imetosha. Si mtu wa kula, si mtu wa kupenda vikao. Ndivyo nilivyojiweka. Ukiniuliza kwa nini, na mimi nitakuuliza kwa nini. Pamejengwa pale, lakini kwa mtu ambaye ni mbishi, hata kama ingekuwa inawezekana wanatupa ruhusa, anaambia twende wawili watatu, chukueni video, unawachukua wote cameraman, twendeni pale. Mnaiona sehemu ya kutawadhia, sawa. Mnaiona sehemu ya kuswalia, sawa. Na pahala mnapoweka viatu, na wamewekwa vijana sehemu ya kuswalia pale. Mnapokuwa mnatawadha, vijana wanaangalia viatu. Maanake misikiti yetu hii hatari kwa viatu. Na ndio maana viatu mpaka vitu vya kawaida siku zote huwa nawaambia Waislamu, unapokuja na kitu chako msikitini, swali nacho. Masahaba hawapo, washakufa, tumebakia sisi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza vile, nini kilichotokea? Akatokea Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akaenda nyumbani pale alipokuwa amesimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama waliposimama wale pale sehemu ya kutawadhiwa wanasubiri. Umar akatoka akaja kama hapa Madrasatu Muhammad rahimahullah, kuna nyumba yake. Leo kesho nakupeni, acheni ushamba. Mi Madina naijua, mtoto wa Madina, nimesoma Madina miaka 4, naijua Madina. Wakati ni mwanafunzi nilikuwa natembea, si unajua wanafunzi mambo yao, naijua Madina. Ndiyo maana navijua vichochoo na maeneo ambayo si rahisi mtu mwingine kupeleka, mimi nitakupeleka Muha. Umar akatembea akaenda nyumbani kwake. Ukiingia pale kuna mlango unaitwa Babu Umar ibn al-Khattab. Kwa nini ni Babu Umar? Palikuwa pana nyumba ya Umar ibn al-Khattab. Umar akachukua nyumba yake, amwambia ya Rasulullah, chukua hiyo, fanyia kazi ya Allah. Nyie mpo wapi? Akatokea Uthman ibn Affan akasema, ya Rasulullah, mimi binafsi yangu katika vita hii ya Tabuk, alayya mi'atai ba'ir, mimi natoa ngamia 200, biahlasiha wa aktabiha fi sabilillah, kila kinachopatikana katika vita hii natoa mimi ngamia 200, nimesami trela 200. Bwana mkubwa anatoa kwa ajili ya Allah. Wewe hata bajaji umeshatoa, boda boda. Angalieni kazi ya Mwenyezi Mungu inakwendaje. Wakatokea wakina mama, wakina mama wakaja, walimwaga vibangili zao zote, wakaenda wakamwaga pale. Akaja Talha ibn Ubaidillah al-Fayyad, hii ndio jina alipewa na Mtume, Fayyad, mzee wa kumimina. Akisikia Rasulullah anazungumza habari ya dini kwamba lazima patolewe, anachukua mzigo anamwaga. Uthman akaongeza ngamia 300 na farasi 50. Ametoa ngamia 500, farasi 50. Akaja na dinar 1000 akampa Rasulullah. Mtume analia kwa furaha, anasema ma darra Uthmana ma faala ba'da al-yawm. Uthman amemalizana na Allah kwa haya aliyoyafanya leo. Ndugu zangu katika imani, ile ardhi ya msikiti amenunua Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ukienda Madina, mlango namba 333, nenda mlango 330, nenda mlango 320, gate, tembea mita 300, Shamalia kwa Kiingereza, kwa Kiarabu wanasema kuna hoteli inaitwa Wakfu Uthman. Kidume kile kilinunua ardhi kikampa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hadha fi sabilillah. Hii Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuitumia ile ardhi, ikabakia.
Na masahaba wakawa wanaijua, na Uthmani mwenyewe anajua. Alipofariki Rasulullah, Abubakar ni khalifa, ikabakia. Alipofariki Abubakar, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ikabakia. Alipopigwa kisu Umar bin Khattab na mtu kutoka Furs ambaye ni Irani leo, yupo katika salatu al-fajr, akampiga kisu, ardhi imebakia. Ikawa wakati wa Hussein, wakati wa Hassan, kwa miezi 6 ardhi imebaki. Wakafanya sulhu na Muawiya, ardhi imebaki mpaka leo. Serikali ya Saudia, jazahallahu khairan, wamejenga hoteli. Ile hoteli chini ina frame nadhani zaidi ya 20 au 15. Halafu pesa yote inayopatikana pale inakwenda katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Bwana mkubwa huyo anakula bata. Mimi na wewe tumefanya nini? Nenda Qiblatain. Ukiwa Qiblatain, upande wa kibla ya mwanzo ambapo hivi sasa kumewekwa flyover, nimerudi tarehe 1 mwezi huu. Tembea mita 1500 au mita 2000, kuna kijiji kinaitwa Ummu Shajara. Ummu Shajara. Kuna kisima pale kinaitwa Bi'ru Ruma. Kile kisima kilikuwa cha Yahudi, alikuwa anawatesa sana Waislamu. Kina maji matamu, si ya chumvi. Sasa wakati Waislamu wanahamia Madina, waliokuwa wanaishi maeneo yale walikuwa wanapata dhiki sana ya maji. Mtume akasema, man ishtara bi'ra Ruma admanu lahu aljanna, wa fi riwaya dhamintu lahu aljanna, wa fi riwaya falahu aljanna. Atakayenunua kisima cha huyu Ruma kwa ajili ya Allah, namchukulia dhamana ya pepo. Mara ya tatu bwana mkubwa huyo akaambia, ya Ruma, ewe Ruma, thamini, nitajie thamani, bikam tabii, unauza kiasi gani? Hakujua anazungumza na kidume chenye hela. Kama vile kuna Waislamu hapa wenye hela ndani ya nchi hii, unaweza ukamtajia hela, anaona kama vile unamtajia hela ya kunywa chai Kariakoo kwa mama lishe. Akamtajia Uthman dinar 25,000. Hakumjua Uthman, kidume kikachomoa mzigo hapo, akampa. Rasulullah anatokwa na machozi, akarudia tena, ma dharra Uthman ma faala ba'da al-yawm. Leo Uthman hana anachodhuriana na Allah. Kisima kile Mtume akamuuliza, ya Uthman, ewe Uthman, liman hadhihi albir, hiki kisima ni cha nani? Akamwambia, lillah, nampa Allah, walirasulihi, na mtume wake, walilmu'minin, walilmuslimin, wa Ruma yashrabu minha, na Ruma atakunywa hapa. Kauza naye anakunywa pale pale. Maanake ukishauza nyumba Kariakoo, nenda Vigwaza, usibakie hapa mjini, unangoja nini? Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, hawa ni watu wema. Sasa ile vita sasa ya Tabuk, ndugu zangu, kijiografia, kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita 778, mnakwenda kwa reale 520, karibuni dola 150. Manake mpaka narudi juzi nimeacha dola 100, reale 370. Yaani unakwenda kwa 300,000 Tabuk, zaidi ya Kigoma, mbali. Mtume akaandaa jeshi la masahaba 30, 30,000. Wale Warumu walikuwa 100,000. Wakaondoka siku ya Alhamis. Mtume mara nyingi akipenda kusafiri anapenda asafiri siku ya Alhamis, lakini isije kuwa ugomvi wa Uislamu. Mtu akisafiri Jumatatu, Jumanne, huyo anakwenda kinyume na sunna. Msigombane Waislamu, inafika pahala mnagombana, mnawekana vidole, mpaka kuna mtu anajiona yeye ndio wa peponi, wenzake wote ni wa motoni. Ukidai kuwaingiza wenzako motoni na wenzako ukawaingiza peponi unaowapenda, umechukua sifa ya Mungu. Wakaanza safari. Brigadia wa kikosi Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, na mwingine Saad bin Hudhair katika Aus, na katika Khazraji alikuwa Abu Dujana, vidume hivyo.
Ndugu zangu katika imani, Madina hivi sasa mpaka nimesimama hapa, mitaa mingi ya Madina hivi sasa ni majina ya masahaba, majina ya masahaba. Wakawa wameondoka, wametumia wiki 3 njiani. Warumu walipowasikia, walipofika pale, Mtume amekaa Tabuku siku 20. Walipoliona lile jeshi, Warumi ni 100,000, 30,000 masahaba, alafu wanajiamini, wanajua pepo, yani anataka afe aende peponi. Wazungu wenyewe waliingia mitini, wakasepa, wakanywea, Mtume akabakia pale. Kwa taarifa yenu, pale alipokaa Mtume sallallahu alayhi wasallama pamejengwa msikiti mweupe mweupe kama msikiti wa Qiblatain na msikiti wa Quba na msikiti wa Ijumaa. Pamejengwa msikiti, na ile sehemu ambapo Mtume alikwenda akawa anawavizia, ile sehemu kuna ukuta umewekwa pale, kuna geti kama jekundu jekundu, Tabuk. Sasa haya ni matukio yametokea katika mwezi wa huu wa Rajab. Masahaba walitoa mali zao kwa ajili ya Allah. Mimi na wewe tumetoa mali zetu vipi? Mwaka jana Ramadhani iliyopita kuna ligi Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Ramadhani Cup. Waislamu, Ramadhani Cup ikitoka Ramadhani usishangae inayokuja ikawa Aljumaa Cup, itakuja Adhuhuri Cup, itakuja Dhulhijja Cup, na usishangae akachaguliwa sahaba yoyote ikaitwa jina la sahaba Cup. Waislamu ambao mlihusika na upuuzi huu, mimi nakwambia nishikeni adabu from now. Hela mnazo, hatuwadai hela zenu na sijaja kuwaomba, lakini kuyatumia majina matukufu Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ukaiweka katika cup, mnakwenda kupigana rafu, mnapigana ngwala. Please shikeni adabu. Nawaambieni watoto wa Kariakoo, nyie si ndio Makuraishi? Makuraishi walipoleta upuuzi, nini kilichofanyika? Mungu aliwaleta wengine wakawa watukufu kuliko wao. Please, times please. Ni hatari, mambo ya ajabu. Waislamu wenzangu, badilikeni, badilikeni. Waislamu wanaamka asubuhi wamevaa vibukta, asubuhi wanafanya mazoezi, wanataka afya, wasiugue, wasife. Huo ubwege tu, utakufa. Na mazoezi yenyewe siku hizi mnafanyishwa, mnacheza bongo flavor na hip hop, tena mnaimba singeli, wanaume mnakata singeli viuno. Asalala aka Muhammad. Mtoto wa kiume anafanya mazoezi, anakata kiuno, nyuma kuna dem, mbele kuna dem, wote wameloa huku chini. Nyie vipi? Nayazungumza haya from my heart, toka moyoni mwangu. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Rajab. Naomba Allah awe shahidi. Tunakwenda uchaguzi mkuu, tunakwenda uchaguzi mkuu. Waislamu, Waislamu popote pale mnaponisikia Tanzania nzima, amani. Kiongozi yoyote wa siasa akikwambia tuingie barabarani, mwambie nenda wewe na mkeo na wanao, mi siendi kule jiwe mwanangu. Msigeuze kwa mabwege. Sizungumzi haya, mi sina chama. Ibilisi mwenyewe anajua sina chama, Ibilisi mwenyewe. Na Ibilisi mwenyewe anajua sina chochote nilichopewa, Allah shahidi. Lakini kwa sababu ya amani ya nchi yangu. Kwa nini? Hadithi Mtume anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, atakaye amka pale nyumbani kwake pana amani, pana amani, na ana afya ya mwili angalau kidogo, na anacho chakula hata alkasus, Hela ya kununua alkasusi anayo. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya, kama vile amepewa utajiri wa dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Waislamu wenzangu, kapige kura. Hutaki kupiga kura, hiari yako, demokrasia yako, lakini usifanye fujo, usivunje duka la mtu, usiharibu mali ya mtu, usisababishe amani ikapotea, ni hatari. Ndugu zangu, Watanzania wenzangu, hamjui thamani ya Tanzania. Amani, amani, amani. Na ndio maana Mtume aliizungumza wakati huo UN hawapo. Alizungumza Mtume kuhusu amani, thamani ya amani. Mtume alizungumza. Waarabu wanasema kathratul misas yufqidu al-ihsas. Chukua hiyo. Kukishikashika kitu kila wakati unashindwa kujua thamani yake. Waarabu wanasema as-sihha tajun ala ruusi as-sihha la yaarifuna qimataha illa al-marda. Afya, afya ni taji la ufalme, liko kichwani kwa wenye afya. Hakuna anayejua thamani ya afya isipokuwa mgonjwa. Watanzania mnauza chips mpaka mnakesha Kariakoo, sababu ya nini? Amani. Watanzania pale Magomeni na kwenda kusali salatul fajr, tangu wameanza saa 12 jioni wanafanya biashara ya chips kutafuta riziki zao mpaka narudi salatul fajr mwisho leo, ni sababu ya amani. Na wengine wamefungua vijiduka vidogo wanapata riziki, sababu ya nini? Amani. Allah Allah amani, Allah Allah amani. Allah awe shahidi. Allah atupe afya njema katika nchi yetu, atupe amani katika nchi yetu, atupe amani katika nchi yetu, atupe utulivu katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiongozi yoyote wa siasa wa chama chochote atakayekuwa ni sababu ya Watanzania kupigana na kugombana na kukimbia nchi yao, Allah ashughulike naye. Watanzania tubakie salama. Wanasiasa wanaitwa gonga gonga, anytime ukitaka anakupa bure, ni watu wa kutoa tu. Hiyo nakwambieni, wanafanya vurugu, wanakimbia Ulaya, wanakwenda kubebwa, wanaliwa kule na wanalishwa kule. Afu wewe na mimi tumesimama kwenye foleni, tuna kibakuli tunasubiri muogo, mkate. Kuweni na akili wa Tanzania. Hii inazungumza, alizungumza Mtume, sio mimi. Nimeizungumza hii hadithi kwa makusudi. Umenikasirikia, hukunikasirikia, my friend, hainisaidii chochote. Nazungumza kama unahisi kwamba huyu kwa nini anajizungumza vitu, anajiamini nini? Kwanza Allah, alafu mimi mtu wa Kigoma. Nakueleza mapema, sikupigi mkwala, mimi mtu wa Kigoma. Ukitaka kuja kunihoji kwa nini, my friend, please jiandae. Atakayeamua ugomvi huu Allah anajua kitachotokea. Sitaki mbambamba, sitaki gegege. Tuheshimiane, nchi yetu, nchi yetu, nchi yetu. Mtume alishazungumza amani, Mtume alishazungumza amani. Mwishoni, watoto wa Kitanzania, acheni ulevi, mnapiga sungura, acheni tishu, mirungi. Watoto wa Kariakoo, acheni mirungi. Mwaka jana watu wanachelewa kuswali tarawih, wapo kwenye majlisi za mirungi. Mirungi ni haramu. Ugoro, ugoro, unamkuta sharobaro, shavu limevimba hapa, utadhani kapigwa nduki. Ugoro, mnaharibu meno. Allah uwe shahidi kwa haya ndiyo yasema. Umpe afya njema rais wetu, umuhifadhi na kila mabaya na umuhifadhi na kila mazito. Ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Tunaomba nchi yetu tulinde, tunaomba amani katika nchi yetu.